Thank you very much. This is from me again, Firstborn Mkenya, your host, Bonga na Mkenya show, being an online TV. Subscribe, like. Na leo tuko hapa na Pastor Robert Burale. Karibu sana, Pastor.
Asante sana. It's good to be here.
Okay. Tumekuwa hapa kwa lunch mtaani celebrating the birthday of Bishop Welly Odendo. What has been your thinking kwa the event ifanywe hivi?
I think it's a good thing that Bishop Odendo decided to celebrate his birthday with other men mtaani. We've had a great time. We have fed the men. And to be honest, some of these men maybe have not had 3 meals a day.
True.
So tumeomba, tumesikia worship, tumefellowship, tumekula na tumewapatia manguo. That the church and well-wishers wamepatia na manguo. So I think it's a good idea.
Okay. So how do you feel from venye Bishop ameorganize hivi wanaume leo kuja hapa wapikiwe, wanyolewe, waoshwe kichwa? Thinking yako imekuwaje?
Unajua saa zingine kitu kidogo tu inaweza fanya mtu ajirudishie heshima.
Ukweli.
Hiyo kinyozi, mtu anakushughulikia, unajua unapatiwa nguo safi, kitu kidogo kama hiyo. Inaweza kuwa kidogo kwa macho ya mtu mwingine, lakini kwa huyo mtu ambaye amepitia changamoto, anasema kweli kuna binadamu, mimi ni binadamu, wamenirudishia heshima. So kuna wanaume wengi hapa sana walikuja wamesikia spirit iko crushed, lakini mwapatia kinyozi, wameshave, chakula na nguo kidogo, inarudishia yani ile sense of belonging, ile heshima.
Ukweli.
So hata kuangalia hapa, ukiangalia people are smiling, some are dancing, wanakula, it's a very good thing.
True.
Yeah.
So being the birthday ya Bishop Welly Odendo, how mmekuwa naye, mmejua na how long mpaka sahi?
Oh. Bishop Odendo has been my friend for many, many years.
Yes.
Yani hata siwezi sema ni ngapi. Miaka mingi. He's more of a brother.
Okay.
So when he told me anakuja, nikasema lazima nije.
Yes.
Sijisikii vizuri bado, nimetoka hospitali juzi juzi, lakini nilisema this is a good cause.
It has been his birthday na tumecelebrate birthday hapa na hao wasee. Ye kukama hapa na kucelebrate hao birthday na wasee, wewe umechukua na perspective gani?
Ni unajua watu wengi wanafikiria mapasta tumejiweka juu sana, tuwezi kuja chini kuongea na watu. So you see a bishop anakuja kuongea na watu, kukula nao. I mean, akona kwake, angeamua kukula keki kwake, lakini kuja kuongea na watu hapa inaonyesha watu kumbe kuna watu wako juu, lakini amekuja hapa kucelebrate birthday yake, anasema huyu si mtu wa maringo.
Yes.
Na sasa ameona kweli kuna utu kwa kanisa.
Yes.
Mungu hatakuja chini peke yake, Mungu ataonekana kwa watu. Kama sasa watu wamesema yenyewe nimeona Mungu kwa huyu bishop, nimeona Mungu kwa wale mapasta wamekuja hapa. Hiyo ndio kitu ya maana, the love of God.
Yes. Kuna hao street families wenye wako over 1,000 families wenye wako out, wenye wamekuja leo na wakalishwa. I think they can get a word from you ambao wako addicted na drugs, wenye wako smoking, wanatumia gum. Unaweza waambiaje kama pastor?
Wale mko kwa barabara, you are addicted to drugs, najua ni sio rahisi, lakini tumlilieni Mwenyezi Mungu, tumwambie atusaidie.
Yes.
Hakuna kitu ngumu kwa Yesu. Na najua nasema hivyo ni kama ni rahisi, najua sio rahisi, lakini hakuna kitu ngumu Mwenyezi Mungu hawezi fanya.
Yes.
So tunaombea pia na tunasema tutarudi tena lunch mtaani, tuweza kuwa na nyinyi wote, tuweze kuomba, tuongee, tusaidie wengine pole pole tu, na Mungu ataweza kuwasaidia.
Okay. Thank you very much. That was from me, Firstborn Kenya, and Pastor Robert. Si ndio? Yes, shukran sana. Make sure mme subscribe, make sure mme like for these and more. Si ndio?
Bonga na Mkenya.